Je, unamfahamu Director X? Huyu ni music video director kutoka nchini Canada, lakini kazi zake nyingi anazifanyia nchini Marekani. Zamani Director X alifahamika kama Little X. X kama anavyopendwa kuitwa, ameongoza zaidi ya videos 100 za budget kubwa kutoka kwa A-list ya wasanii wa US na Canada. Wasanii hao ni kama vile Jay-Z, Drake, Future, Rihanna, Kanye West, DJ Khaled, Usher, Justin Bieber, Akon na wengine wengi. Mbali na kuongoza music videos, lakini pia Director X ameongoza filamu ya Superfly ya mwaka 2018 ambayo pia ilifanya vizuri. Director X kabla hajawa Director X amepitia mikononi mwa Director Hype Williams akiwa kama mwanafunzi kabla ya kuanza kujitegemea. Inaelezwa kwamba Director X utofauti wake na directors wengine wa Marekani ni jinsi anavyofanya storytelling zake ambazo zinakuwa kwenye slow motion ambayo iko very smooth. Lakini pia kitu kingine kilichompa sana huyu director umaarufu ni jinsi anavyofungua video zake na jinsi anavyofunga video zake. Kwa mfano, hapo nyuma kidogo alikuwa anatumia style ya letterbox effect kufungua na kufunga video zake. Yaani alikuwa anatumia zile bars za juu na chini. So video inapoanza zile bars zinatoka katikati ya screen ya video, huku bar moja ikienda juu na nyingine ikishuka chini. Na video inapoisha zile bars moja inatoka juu na nyingine chini, then zinakutana katikati ya screen ya video. Baadaye akaja akabadilisha style, yani zile bars zikawa zinatoka katikati mwa screen ya video na moja kwenda kushoto na nyingine kulia pale video inapoanza, na video inapoisha zile bars zinatoka kushoto na kulia kisha zinakutana katikati mwa screen ya video. Yani ni kama vile mlango wa lift unapofunguka na kufunga. Inaelezwa kwamba yeye ndio directors wa mwanzo kabisa kuanza kutumia hizo styles, na baadaye ndio directors kutoka kila pande ya dunia wakaanza kutumia hizo styles. Unaambiwa video ya low budget kwa Director X ni dola za Kimarekani 50,000 ambayo ni sawa na milioni 125 kwa pesa ya Kitanzania. Hizi ni baadhi ya iconic music videos ambazo amefanya Director X. Video ya kwanza ni video ya Nelly ambayo inaitwa Hot in Here ya mwaka 2002.
It's getting hot in here, so hot. So take off all your clothes.
Video ya pili ni ya Usher featuring Ludacris na Lil Jon, wimbo unaitwa Yeah ya mwaka 2004.
And I said, yeah. Shawty got down and said, come and get me.
Video ya tatu ni ya Sean Paul ya mwaka 2005 ambayo wimbo wake unaitwa Temperature.
Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature.
Video ya nne ni video ya Nelly Furtado featuring Timbaland, wimbo unaitwa Promiscuous ya mwaka 2006.
Promiscuous girl, whatever you are, I'm all alone.
Nyimbo ya tano ni ya Drake, wimbo unaitwa Started From the Bottom ya mwaka 2013.
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team.
Na nyimbo ya sita ni Drake pia huyo huyo, wimbo unaitwa Hotline Bling ya featuring Drake, wimbo unaitwa Work ya mwaka 2016.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Nyimbo ya nane ni nyimbo ya DJ Khaled featuring Drake, wimbo unaitwa Popstar ya mwaka 2020.
Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the fucking helicopter, yeah.
Je, ni video gani ya Director X unaoikubali zaidi?